Mashindano haya ya Kagame yana zawadi ambayo ni sabuni ya roho. Kila mtu anapenda pesa, kila mtu anapenda apate pesa. Kwa hiyo ukishinda, which means unapata pesa. Kwa hiyo ile pesa itazidisha ugumu wa mchezo wa kesho kati ya Azam na Simba Sports Club. Sisi kama Azam Football Club tunaheshimu of course timu ya Simba. Ni timu ambayo kongwe hapa nchini, ina fans wengi sana, lakini kwenye mpira tunachoamini kwamba dakika 90 always ndio zinatoa matokeo ya mchezo. Kwa hiyo walimu wetu wameweza kuangalia mchezo wa jana na madhaifu kidogo ambayo wameyaona watayafanyia kazi kwa maana ya mazoezi ya leo, kama kwa brush wachezaji ili waweze kufanya vizuri zaidi. Lakini kama bingwa mtetezi tunaingia, Azam Football Club ni defending champion. Kwa hiyo kama ni defending champion tunaingia kwenda kutetea ubingwa wetu ili kombe lisiondoke mikononi mwetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tumejipanga katika idara zote kuhakikisha kwamba kila mmoja anawajibika katika idara yake kuhakikisha kwamba anafanya vizuri na tuweze kuwa na umoja ambao utatuletea sisi kesho ushindi katika mchezo huu. Tunasema inshallah tumejipanga vizuri na tutaingia uwanjani tukiwa na ari kubwa sana. Angalia wenzetu Simba, ukiangalia na sisi, nadhani sisi tuko vizuri zaidi kila kitu uwanjani. Kwa hiyo tutatumia vizuri nafasi zetu ambayo tunayo kuhakikisha kwamba tunacheza. Lakini jingine surprise ambalo wengi watashtuka na watauliza kwa nini imekuwa hivi. Shabani Idi Chilunda tulimsimamisha mechi ya jana apumzike, lakini mechi ya kesho atakuwepo uwanjani na 4G zake. Kwa hiyo watu wajue kabisa kwamba kutoonekana kwa Shabani katika mchezo wa jana, Shabani Chilunda tulimpumzisha ili tumuandae fainali. Tulijua kabisa kwamba tutaifunga timu ambayo tutakutana nayo na tumeifunga Gor Mahia. Kwa hiyo sasa Shabani rasmi ni mtamuona tena na 4G zake uwanjani. Nadhani Simba Sports Club wakae vizuri. Hatutanii, ili kombe ni la kwetu na tunalihitaji tena kwa mara nyingine tena. Kikosi chetu kizuri, kiko sawa sawa kupambana na vijana wako vizuri. Lakini ile sumu ambayo iliwakuta Rayo Chilunda, kama kawaida tutakuwa naye tena kesho na atafanya vitu vyake kuliko vile ambavyo amevifanya. Ni mchezaji ambaye tayari ana tiketi mkononi, wakati wowote akimaliza majukumu haya Kagame anapaa, anaondoka, anakwenda Spain kwenda kuangalia majukumu mengine ya kimataifa. Na huu ndio mpira. Mpira mchezaji apata nafasi, mpe atoke akacheze, usimzuie kwa maana kwamba utaweza kipaji chake kukiua bila sababu yoyote. Coutinho. Yeah, Coutinho amekuwa ameshawasili, tumeshampokea tayari, lakini Coutinho hayupo katika orodha ya wachezaji 20 ambao wanacheza Kagame. Kwa hiyo obviously yeye tulishasema mapema kwamba yeye hatakuwa katika mashindano haya, lakini ameshaanza mazoezi na wenzie na yupo Chamazi Complex pale akifanya mazoezi. Lakini kama nilivyosema kwamba utaratibu wetu Azam FC ni kwamba tunapopata watu wapya, makocha au wachezaji, ni lazima tuwalete hapa kwenye hii meza, mje muongee nao, wajieleze, na nyinyi vile vile muweze kama waandishi kuwauliza kile ambacho nyinyi mnaona mnahitaji kuwauliza. Kwa hiyo niseme tu kwamba Coutinho tayari yuko ndani ya nyumba, na Ngoma nadhani baada ya almost kama siku mbili au tatu naye Ngoma atakuwa ameshatua hapa nchini, na Ngoma pamoja na Coutinho wao wanakuja kwa ajili ya kujiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ndio ina focus sasa hivi baada ya kumaliza mashindano ya Kagame. Kwa hiyo niseme tu tuko vizuri. Swala la usajili Azam bado linaendelea. Linaendelea kwa maana kwamba kama unafahamu kwamba local players, baadhi ya wachezaji wa Azam watakwenda kwenye vilabu vingine, wameombwa vilabu mbalimbali, na ukisema wataondoka maana yake kutakuwa na baadhi ya watu ambao tunahitaji ambao wana uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kuja kutusaidia. Kwa hiyo niseme tu siku mbili tatu hizi nitataja tena bomu lingine kuweza kulipua kwa maana ya ndani hapa Tanzania nyumbani ya wachezaji wengine ambao wataingia Azam Football Club kwa ajili ya kuongeza nguvu na kuisaidia timu ili tufikie malengo yetu ya msimu huu ambao tumejipangia kwa maana ya kucheza na kupata mafanikio makubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba zoezi la usajili bado lipo na linaendelea. Lakini kitu kingine ni kwamba baada ya kumalizika rasmi kwa mashindano ya Kagame, Azam Football Club haitoendelea kuwepo hapa nchini. Itasafiri kwa ajili ya pre-season, itakwenda nchini Uganda kwa ajili ya mechi mbalimbali za kirafiki, lakini ndio muda wetu wa kuweza kufanya mazoezi ya pamoja na wachezaji wote baada ya kukusanyika, Wale waliokuwa hawajacheza Kagame na wale wanaocheza Kagame watakuwa pamoja wote. Tunakwenda Uganda kwa ajili ya kwenda kuishape team, lakini kwa mwalimu inasaidia kuona wachezaji wote kambini kwa wakati mmoja na kuweza kufanya nao mazoezi kwa vile jinsi gani yeye anavyohitaji. Na tunakwenda Uganda tukiwa wenyeji wetu ni Vipers. Vipers ni mabingwa wa ligi kuu ya Uganda, ndio ambao watakuwa wenyeji wetu. Kwa hiyo the days coming tutawaambieni kwamba ni timu gani ambazo tutacheza nazo Uganda na tutakaa kwa muda gani, lakini safari ya Uganda kwa timu ya Azam haitochukua muda mrefu. Muda mfupi baada ya Kagame kuisha tutawaambia kwamba tunaondoka lini, lakini pre-season hatutaendelea kukaa hapa. Tutakuwa huko mpaka pale ambapo inakaribia ligi kuanza, ili tuje fresh na kuingia moja kwa moja katika ligi kuu Tanzania bara. Asanteni.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.